Una tofauti na Keitu. Yaani ujue nikikuangalia una tofauti na Keitu. Sio kwenye nini wala nini, kwenye upande wa vibe. Yaani wewe uvuti bange, uvuti sigara, unywi pombe, lakini una vibe. Yaani ukifika swala la sound, tafikia labda wewe unajua jana nimekaa nimekuangalia, nikasema huyu jamaa analewa kimya kimya. Unajua wakati tunaenda chooni, mimi nimemshtuaje nikamwambia mtu ende tukamwangalia.
Eh.
Unajua huyu anaweza akawa na kipombe chake akakificha nyuma ya mlango. Sababu uliruka mpaka ujue unakaa, huyu jamaa yeye kweli, mwanangu wewe una vibe sana.
Eh. Sasa wakati mwingine sasa wakati nyinyi mna vibe lenu na sisi inabidi tufanye ili mradi twende sawa, kuliko ile nyinyi mna vibe afu na sisi tumekunja tumefunga swala na kwa jau.
Hiyo inakuwa mbaya, hiyo kweli, hiyo inakuwa mbaya hiyo.
Sasa ili twende wote sawa ndio vile tunajirusha sasa.
Bwana, ami bwana nimeshangaa.
Sasa hebu jiulize, ndio ningekuwa nakunywa pombe ingekuwa.
We, watu wangesema ile pombe. Watu wangesema pombe au mishisha, huyu anatumia mishisha au mix na bange. Noma sana, noma.
Hapo naangamia yusho sana. Sasa sikiliza nikwambie kitu mwanangu.
Kweli.
Wewe mwanaume mwenzangu. Alafu changamoto nyingi sana huwa tunazungumza kiutu uzima.
Ndio.
Pale ninapokuwa mimi na shida zangu, wewe unazisolve.
Wewe kuna sehemu ushaambiwa mimi nimegeuka anko ti.
Hapana, mbona haraka hiyo babu?
Haya. Haya, unajua ulivyoanza, yani ulivyoanza wewe mwanaume mwenzangu, yani kama tayari kuna mtu tayari bwana nanga kauponza, unanga ka lefti, Maisha haya.
Wala iko hivyo. Wala iko hivyo sasa.
Mjini kwa mwanaume shughuli.
Sasa hiyo hali ya kwangu mimi.
Wewe umelefti.
Sina maana hiyo. Nazungumza kwamba nilivyokufuata mimi ndo mwenye changamoto.
Okay. Okay.
Na changamoto ikoje sasa? Iko ndani kwangu.
Toa.
Sasa changamoto naitoa vipi? Yaani shida ni mke wangu, mke wangu namuondoaje hivyo kwa haraka?
Hiyo mambo ya ndoa sasa.
Ehe.
Bwana, du, nakubali.
Unajua mara nyingi sana tunalumbana, tunagombana kwa sababu ya tukio moja tu kila ninapomwelekeza. Wewe sawa una matukio yako unaenda, mimi mwenzako nina starehe zangu.
Ndio. Ndio.
Soka langu linaweza likaisha saa 5:30, saa 5 nimerudi zangu nyumbani.
Ndio.
Lakini wewe anavyoniambia habari ya kwenda sijui kwenye kitchen party, sijui sherehe ya nani, namwambia mpaka saa 6 uwepo nyumbani. Yeye anarudi chuma 8, 9, 10. Na sio mara moja. Kila anapojaribu kuzungumza naye hataki kunielewa. Kwa sasa nikasema ngoja nikuface sasa mzee mwenzangu.
Ndio. Ndio.
Huenda kuna jambo unaweza ukanisaidia ili mimi nijue jinsi gani cha kumuelekeza, kwa sababu kila ninavyomwelekeza mimi ninavyotaka yeye anielewi.
Sasa hapo wewe unatakiwa umuelekeze. Yaani wewe unatakiwa umuelekeze.
Nimuelekeze vipi ndugu yangu wakati nishamuelekeza sana hataki kunielewa?
Ndio, yaani usichoke. Unajua swala la ndoa hii mmeshakubaliana mnaishi kwenye shida na raha. Kwa hiyo sasa huenda hiyo ni shida yake yeye ya kutokuelewa. Kwa hiyo wewe hutakiwi kuchoka, unatakiwa umuelekeze sana mpaka aelewe. Sababu si mlikubaliana.
Nanga, mimi na hasira unajua. Naweza nikapiga nikaua kwa kauli zake.
Alafu kwenye ndoa sasa hasira haitakiwi. Kwenye ndoa hasira haitakiwi kwa sababu utakapokuwa na hasira ndio utafanya maamuzi ya ajabu, mambo mengine yaje kukuona wewe kama mtu wa ovyo. Yaani muhimu wewe ni kukaa, kuangalia mambo yanaendaje, kuzungumza naye, na kama unaona mambo yanazidi hapo unatafuta watu waliowazidi. Hata kama unaenda kwenye familia yake, unamwangalia nani anamsikiliza, unazungumza naye, anamuita, anakaa chini, wanamaliza.
Sasa pasina kufika huko, nikaona wewe na shemeji yako mnazungumza vizuri kabisa. Nikasema hapa kabla sijaenda kwa wazazi, kuna mwanangu ambaye yeye na shemeji yake wanapiga story vizuri tu.
Hizi, ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hii ndoa nyinyi sio wauni, hamjaokotana, nyinyi mmeoana kabisa ujue na karatasi mmesaini. Sio unanielewa?
Ndio.
Haiwezekani mimi nikaanza kutoa ushauri wa ndoa mimi sijaoa babu. Ushauri wa ndoa unapata kwa wanandoa wenzio. Mimi nitakushauri nini? Changamoto za ndoa sijakutana nazo. Alafu sio rahisi kiasi hicho. Jambo la ndoa yako ni jambo kubwa. Alafu wanaume wa kweli, labda nikwambie kitu, kuzitoa changamoto za ndani yako kuzipeleka sehemu nyingine, alafu huyo mtu ulompelekea sio the same age, kujizalilisha. Yaani mimi sasa hivi tunazungumza ndoa, tunazungumza vipi ndoa wakati mimi sijawahi kuoa?
Sasa Nanga, mimi unajua kwa nini mimi nimekufuata wewe?
Tunazungumza vipi kuhusu ndoa?
Mbona sijawafuata watu wengine? Nimekufuata wewe kwa sababu shemeji yako.
Una hasira.
Mimi sina hasira Nanga.
Wewe umenifuata kwa sababu ya hasira, kwa sababu ingekuwa umefuata ushauri ungeenda kwa mshenga, ungekuwa umefuata ushauri ungeenda kwa babu yako, ungekuwa unataka ushauri ungeenda kwa baba yako, ungekuwa unataka ushauri ungetafuta namna nzuri ya kukutana na mjomba wa mkeo, babu wa mkeo, hata baba wa mkeo, uzungumze naye, bwana huyu kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi, nini natakiwa nifanye wazee wangu? Lakini ukiniambia mimi nitakushauri kiuni, kumbe nakupoteza.
Alafu mimi vitu vya ndoa mimi kwanza sitakagi. Vitu vya ndoa mimi sipendi hata kuvifuatilia.
Lakini yule mwanamke unajua anakusikiliza.
Hey! Sasa kama anashindwa kukusikiliza wewe mume wake anasikilizaje mimi? Sisi tunapiga stori zingine. Uende hizo stori akawa anazipenda na akawa ananisikiliza, ila nyinyi mko ndani na kuna muda mnalala bila nguo, kuna namna nyingi ya kuzungumza. Unataka tena mimi niingie issue ya wanawake tena mwanangu hapo, si nikiingia mimi kwenye hiyo issue uende hata urafiki wangu na wewe ukafa.
Yaani Nanga mpaka hatua hii mimi nakufuata wewe, manake nilishapita kwa mshenga. Mshenga akaniambia hebu vumilia hii changamoto, inaweza kafanyaje?
Ikaisha.
Ikaisha. Na kweli nimeivumilia hiyo changamoto, naona bado iko vile vile, kwa sababu achana tu na hiyo kurudi saa 8 saa ngapi. Jana mimi nimemwachia kodi ya meza shilingi 10,000. Sawa. Kanunua vitu alivyonunua, kaniambia hela haitoshi, ikiwa kila siku mimi naacha hela hiyo hiyo. Sasa nikawa najiuliza kwa nini jana haijatosha na hizo siku za nyuma zote zitoshe? Na kila ninapopeleka hizi changamoto kwa mshenga, mshenga uvumilivu mimi umenishinda. Nikasema kwa kuwa mwanangu anakusikiliza yule mama, uwe kaongee naye.
Yaani kwanza wewe uvumilivu unatakiwa kukushinda. Yaani ushakuwa mwanaume uvumilivu unatakiwa kukushinda. Namna vizuri ya kukaa na mkeo mkazungumza, lakini usitoe vitu vya ndani ukavipeleka nje. Alafu sisi wana, sisi marafiki, mimi ukisema mwanamke wako ananisikiliza, tunapiga stori gani? Hatukuzungumzii wewe bizi, wala siingii kwenye maisha yenu. Ningekuwa naingia kwenye maisha yenu, kuna namna mimi na yule rafiki yetu ungekuwa mashaka. Alafu mimi yule nimekuwa naye, mimi yule nimesoma naye, yule mimi family friend kabisa, ile kwamba asubuhi anaandaliwa tunaenda shule, ndio maana tunapiga story. Lakini katika story zetu sijawahi kukuongelea hata siku hii, na sitaweza hata mara hii, hata mara moja, mimi sitaweza.
Sasa kwenye engo hiyo huoni kama ndo sehemu sahihi hapo ndugu yangu?
Babu, sio sehemu sahihi hapo. Nikitoka sasa mimi siwi rafiki. Unajua mimi yule ni mshikaji wake, tumekuwa wote. Nikilivaa jambo lako, huenda wewe kuna namna ambavyo unamkosea yule, ila yule atanisikiliza mimi kwa sababu mshikaji wake. Hapo ndo tunapokosea. Kwa yule sio kwamba atakusamehe wewe kwa moyo wake, atakusamehe wewe kupitia mimi, au atakusikiliza hicho unachokitaka kupitia mimi, ila sio moyo nini unataka. Hapo ndo tunapofeli. Wewe zungumza naye. Ndio maana mimi nacheza kwenye ngo yangu ya ushikaji. Toka nikae na wewe nishe kumzungumzia mimi yule, na mimi nikikaa naye ndo wewe kuzungumzia, ndio maana mnaona tunapiga story.
Hapana.
Sitaki mimi hizo mbanga. Mimi yule namjua vizuri, wewe nakujua vizuri, lakini hata siku moja sija kugonganisha picha zenu kwamba huyu mtu wa hivi, huyu mtu wa hivi. Sitaki, mbakie kwa wanangu hivyo hivyo, ibaki hivyo. Lakini kusema eti oh, changamoto hii niongee naye iwe hivi, haiwezekani baba. Mimi bwana nishasemaga kabisa vitu vya ndoa ya watu siingilii.
Nanga unanikataa, ila kitu kimoja, utakapokuja kusikia tumegawana majengo ya serikali itakuwaje kwa wakati huo?
Yaani sijakuelewa.
Kwa vitu anavyonifanyia mke wangu. Sasa ukisikia kwamba Babiloni yule mtu kampasua mke wake yuko hospitali, yeye mwenyewe amekamatwa na polisi.
Wewe mimi nitakushangaa sana. Yaani nitakushangaa. Mwanaume Mungu amempa kila kitu. Mwanaume Mungu amempa kila kitu. Yaani ukiweza kunyanyua mkono wako kumpiga mwanamke kiasi kwamba unajua kuna kumpiga kumstopisha asiongee, kuna kumpiga kumfundisha, afu kuna kumpiga kama hiyo mnagawana majengo ya serikali, na maana utakaomvunja utakaomuue, wewe utakuwa mwanaume wa ovyo. Mwanaume aliyekuwa lijali ampigi mwanamke, kwa sababu ukisema umpige mwanamke unamuua. Mwanamke alivyokaa kakaa kimakosa tu, sijui unanielewa. Sasa sisi tumepewa kifua, sisi tumepewa kaba kwa sababu hiyo, na ndio maana tumeambiwa watu ishi nao kwa akili, hawaelewi, hawaambiliki, hawasikii. Kwa kuna namna mtoto wa kiume unatakiwa uvae joo lako la wanaume, unatakiwa uwe na sumu zako zile za kiume, unatakiwa uonyeshe ule ushababi, kwa nini uliumba mwanaume, sio kwa kumpiga, sio kwa kumpiga. Wewe ukiona mambo yamekuwa mengi sana, eleweki, wewe toka. Toka nenda kafanye mitikasi mingine, yeye mwenyewe atakavyojiona tu kwamba hapa pana hakuna mwanaume, hakuna mwanamke ambaye anaweza kusimama mwenyewe, hakuna. Ila yupo mwanaume anaweza kusimama mwenyewe bila mwanamke. Mtafute huyo mwanamke anaweza kusimama mwenyewe. Maria alikuwa na Yosefu. Wewe vipi bwana? Lakini wewe angalia Yesu kudadeki mwanzo mwisho, meni alone. Tafuta wasaidizi, kwa tafuta mimi baba 12, wanaume kwa wanaume. Lakini mwanamke aende mwenyewe anaweza vipi? Lakini wewe unachotakiwa sasa ni kuzungumza vizuri na mwanamke wako, kama bado mnapendana, zungumzeni.
Ampendani na yeye ashakuzungumzia labda bwana nataka tuachane, tuachane. Mwanamke akisema nataka kuachana cha nini?
Basi sawa, mimi nakuahidi. Naenda kuzungumza naye kwa mara ya mwisho.
Usiseme mara ya mwisho. Mwanamke hutaki kumla kiapo.
Basi naenda kuzungumza naye.
Yeye kazungumza naye, asipoelewa unampa muda, unazungumza naye, asipoelewa ni hivyo hivyo tu. Lakini kusema eti kwamba leo mara ya mwisho, we ndio unaenda kwanza unamkuta hata sikii mwenzi.